Kusema kwamba pesa hakuna kwa serikali, mambo ya kusema kwamba pesa hakuna kwa serikali, tunafungua mianya ya waisi kuiba pesa zetu. Mtu anataka yeye wewe uteseke, lakini yeye atajiriki. Aone shida ya mwananchi ambaye anapitia. Tayari Ndabibi Farm ile ilikuwa shamba ya TC imeenda. Tunangojea ingine ya Njoro Rose Farm. Tena kesho mtasikia imeenda. Na mambo ingine ya madaktari na mambo ya house levy, tafadhali. Mtu kama mimi sioni kitu hiyo nyumba kama itanisaidia. Nikienda nyumbani hiyo pesa itanisaidia nini? Wakati Uhuru alikuwa anajenga hizo nyumba, alikuwa anakata pato watu pesa. Alikuwa yeye mwenyewe anajua mahali pesa kutoka kwa budget inajenga hizo manyumba na watu wanaendelea mbele. Lakini wewe unalazimisha lazima kila mfanyakazi akate pesa. Wanabunge oye.
Oi.
Mimi naitwa William Koki, nilikuwa mwanachama wa bunge la mwananchi hapa Nakuru Manyatta, nikiwa mkaaji wa Nakuru. Nina maneno tu mawili ambayo ningetaka tu niongee. Kitu ya kwanza, nimeitoa shukrani kwa yale ambao naona serikali inang'ang'ana kutengeneza. Lakini maajabu ni ya kwamba walituambia kwamba jana wanataka kuelewana na madaktari warudi kazini. Lakini viongozi ambao wanahusika upande wa madaktari kuna kitu walihofia hawakufika. Kwa maana saa nyingine waliona saa nyingine mambo ambao wanatarajia serikali haitakubali. Hiyo ni shida ambayo nimeona serikali iona kwamba uchungu ambao wananchi wanapitia kwa ajili ya magonjwa. Sisi hatuna pesa ya kwenda kwa private hospital, tunategemea hospitali ya serikali. Na ni kama sasa mtatutesa hivi, ni kama mnatuangamiza sisi pamoja na jamii yetu. Jambo la pili ningesema hivi, nimeona viongozi wetu wa Simiyu wanasema kwamba uchunguzi wa kifo ya ndugu yetu ambaye alituwaka ufanywe haraka. Ndio ni sawa, lakini sioni maana jambo kuendelea sana. Kwa nini niseme hivyo? Ikiwa ukisoma historia tangu mwanzo, mambo hii ikitendeka hakuna ripoti tunapata. Na hata hii mkifuatilia hakuna mambo tutapata, hakuna ripoti tutapata. Na niseme hivi, kifamilia ama mambo ya kinyumbani, huwezi kumaliza mila kama wewe si mtu wa hiyo familia. Na ukiingilia katika mila ya familia kama wewe si mzaliwa wa hiyo familia, ndugu yangu, wewe mwenyewe unajiua. Nimesema kwa sababu kwamba nimeona mambo fulani ikitokea na mtu akitokea from nowhere anasema kwamba mimi ni mmoja wa familia, anafanya mila kwa hiyo familia, mwisho anakufa ama anakuwa mwendawazimu kwa sababu umeingia kwa mila ambao haikuhusu wewe. Na vichini nikisema hivyo mnashika network.
Hey.
Jambo lingine ambalo ningeomba ndugu zetu wanabunge wetu wa Manyatta, ni mimi nikiwa mmoja ningeomba sisi kazi yetu kama bunge la mwananchi ni kukosoa makosa ambayo tunaona serikali inafanyia wananchi. Tuongee shida zetu, tuongee mahitaji yetu, tuongee kitu tunataka serikali ifanyie wananchi.
Yeah.
Maana sisi ni watetezi wa wanyonge, wale ambao wanadhulumiwa, wale ambao wananyanyaswa, wale ambao wanateswa. Lakini ningetaka hivi, tukitaka tufanye vizuri ama bunge letu liendelee kwa siku ambao zijazo, tafadhali tusitumie lugha ya matusi.
Hey.
Niwache nikitumia matusi utusi mtu fulani, hata mwenye angekutetea sheria itamfunga mbali, maana utaanikwa na utakuta kweli wewe utusi William, nikiona hata utaonekana.
Hey.
Kwa hivyo kazi yetu tufanye kazi ya utetezi ya haki ya mwanadamu, haki ya mwananchi. Tuona kwamba mtu fulani alifanya kitu fulani, serikali haikumsaidia. Kitu fulani ilifika mahali fulani, serikali ilitunyima chakula. Tulienda pasari, MP alitunyima. Tulitaka matibabu, serikali imetufungia madaktari wetu hawafanyi kazi. Lakini sio kwamba ni kutusi.
Matusi itafanya hata ule mwenye angekutetea atakosa mahali ambapo ataingilia. Tunaomba tafadhali, wacha tuheshimu sheria. Na spika, ninakuomba, nataka utumie sheria yako kama spika. Ukiona mimi nimeruka nje nimeingia kwa matusi, uwe na right ya kuninyang'anya microphone, nimpe mwingine. Hata kwa bunge, mbunge asimame kwa bunge aanze kuongea jina kitu ambacho kuna kwa order, spika anamnyang'anya, anamwambia order please, anamnyang'anya, anampa mwingine. Maana unaenda kufanya ionekana kwamba ni bunge ya matusi, si bunge ya kutetea mwananchi. Na sisi kazi yetu hapa ni kutetea, kutoa shida zetu, mahitaji yetu. Kama niko na mahitaji fulani, niseme nahitaji mnisaidie pale fulani, ama nataka kitu fulani serikali itendie wananchi. Sasa hii watoto wanataka kwenda shule. Tunataka tuambie wa mawaziri wetu, tafadhali fungueni milango ya CDF. Wamama wazee wapate CDF, watoto wetu waende kwa mashule. Tunataka madaktari wetu wasaidiwe, pesa zipatikane. Tusema kwamba pesa hakuna kwa serikali. Mambo ya kusema kama pesa hakuna kwa serikali, tunafungua mianya ya waisi kuiba pesa zetu. Jambo la mwisho, tulikuwa na utetezi wa 207. Mambo ambayo hatutarajii haikuje tena hapa Kenya. Mimi ni mmoja, mtoto wa kijana yangu aliuliwa kwa gate 207. Kumtoa hapa kupeleka nyumbani, ilikuwa lazima mzee atoke nyumbani na gari ya polisi ndachukue mili apeleke nyumbani. Na kutoka wakati huo mpaka saa hii serikali haijachukua hatua kuwafikia wale ambao waliuawa, walipigwa, wakachomeshwa manyumba, wakahamisha manyumba zao. Pesa, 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 serikali pato imelalia. Serikali kazi yao inaendelea kunyakua na kupora, lakini imesahau wale IDP waliofuruzwa kwa manyumba zao, wakapigwa, wengine wakauliwa. Wanaambiwa tu kesho, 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 ni miaka inasonga. Badala ya kumpa hata huyo IDP mwenye alifukuzwa kwa shamba lake, apia hata nusu eka achenge ndani. Nimesema kwa sababu gani? Juzi rais alisema kwamba mashamba yote ya parastatal yenye haifanyi kazi anaenda kuipatilisha ifanye kazi fulani. Nimeona patala hata apatie watu wa IDP ama apatie watu ambao hawajiwezi, mtu apewe hata eka moja ama nusu eka alime chakula ipatikane. Hao wenyewe wanaanza kunyakua. Sababu gani? Angalia shamba la hapa Ndabibi, ATC ya Ndabibi si imechukuliwa? Singepewa hata tafadhali wenye wako na shida wapie shamba, hata kama ni kulipa ulipa, lakini mtu anataka yeye wewe uteseke, lakini yeye atajirike. Aone shida ya mwananchi ambaye anapitia. Tayari Ndabibi Farm ile ilikuwa shamba ya ATC imeenda. Tunangojea ingine ya Njoro Rose Farm. Tena kesho mtasikia imeenda. Serikali tafadhali, saidieni watu watoke ndani ya umaskini. Ulisema vizuri kwamba unakuja kumaliza umaskini. Kumaliza umaskini kama ni kitoko, ukifunga hivi parastatal, hii shamba, afadhali hata uhusia members. Uhusia watu wanunue, mutajenga kanyumba, mutajenga pate chakula. Kuliko wewe ama wafuasi wako waende wachukue hiyo shamba, ni mwananchi anateseka. Kumbuka mambo ya 207. Watu wengi waliumia. Nyumba zilichomwa, watu waliuliwa, watu wakafukuzwa mama kwao. Kama mimi nilienda siku mahali ingine nilinunua kitheri kikombe moja shilingi 100. Ungenunua wapi? Ilikuwa sasa uniokoe nijokoe. Ningeomba tena serikali mjaribu wale wakimbizi, muwasaidie wapate makao. Na mambo ingine ya madaktari na mambo ya house levy, tafadhali. Mtu kama mimi sioni kitu hiyo nyumba kama itanisaidia. Nikienda nyumbani hiyo pesa itanisaidia nini? Wakati Uhuru alikuwa anajenga hiyo nyumba, alikuwa anakata pato watu pesa. Alikuwa yeye mwenyewe anajua mahali pesa inatoka kutoka kwa budget inajenga hizo manyumba na watu wanaendelea mbele. Lakini wewe unalazimisha lazima kila mfanyakazi akate pesa. Na hakuna kazi, hakuna biashara, maendeleo hakuna, kila kitu imelala. Asanteni sana.